Oh yeah, asante sana kwa kuendelea ku catch up na mimi your girl Tupi na kuendelea kusubscribe kupitia YouTube channel yako hii ya Planta Media. Yaani habari zote ambazo zimekuwa zikiendelea ku go ahead basi nakuja hapa hapa kupitia YouTube channel yako hii ya Planta Media. Kwenye mitandao ya kijamii mengi yamekuwa yakizungumzwa, mengi yamekuwa yakivuma zaidi, lakini kuna yale ambayo yamekuwa yakiendelea kupamba moto sana kwenye mitandao ya kijamii, hususan kwenye mtandao wa Instagram. Kupitia Instagram account ya msanii ama unaweza kusema Diamond Platnumz ambaye alionekana kuvamiwa sana na watu mbalimbali ama wale mahaters ambao wamekuwa wamkubali kwenye kazi ambazo amekuwa akizifanya. Hii ilianza kwenye kurudi kutoka Kigoma kuelekea Dar es Salaam. Diamond Platnumz alikuwa na press conference kupitia kwenye treni lake na mengi zaidi aliongelea, lakini mwisho siku aliongelea kuhusiana na wale mahaters ambao wanakuwa wakimchukia bila sababu. Akamtaga wa kwanza kabisa Diva the Boss. Tunafahamu Diva the Boss ni mtangazaji mkubwa sana kupitia Clouds Media Group, akiwa ni mtu ambaye pia tunafahamu wawili hao wamekuwa ni watu ambao wana mizozo kwa muda mrefu sana. So Diamond Platnumz alielezea ni nini ambacho Diva amekuwa akifanya mwisho siku, ndio maana amekuwa akiendelea kutangaza sana chuki ambayo amekuwa nayo kati yake pamoja na Diamond Platnumz. Huenda ilikuwa watu wengi hatujafahamu kwamba beef lao lilianza way back, lakini vile vile beef hili likaja kufumuka zaidi baada ya Diamond Platnumz kuelezea kwamba Diva alikuwa ni mtu ambaye anamuomba sana Diamond kuingia kwenye record label, ama naweza nikasema kuingia kwenye Wasafi Media Group kama mtangazaji ambaye pia atakuwa anapatikana kupitia Wasafi. Na Diamond alichokitag ni kwamba yeye alimkanusha na kumkataa kabisa Diva asiweze kuingia ama kufanya kazi kupitia Wasafi, na hii ndio ikaja kuonekana beef kubwa sana ambalo Diva akaanza kufukua makaburi mengi zaidi. Lakini siku ya leo mambo yameendelea kupamba moto. Diva ameamua pia kupitia ukurasa wake wa Instagram kuendelea kufufua makaburi mengi zaidi, na kidesign fulani Diva amekuwa akibeza sana sana upande wa ALIKIBA pamoja na Harmonize ambaye alishawahi kupitia kwenye record label ya WCB. ALIKIBA na Diamond Platnumz hawa ni watu ambao beef lao lilikuwa limezoeleka sana, lakini mnamo 2019 ALIKIBA aliamua ku clear off ama kukati kwamba wewe na Diamond Platnumz wamekuwa ni watu ambao hawana beef kabisa. Yaani anazungumzia kwamba yeye ni mtu ambaye anamkubali Diamond na wala hawati hata kabisa kuwa na beef na msanii huyu Diamond Platnumz. Hivi karibuni Diamond Platnumz kupitia ukurasa wake wa Instagram kwenye Insta story alipost hivi kama yupo kwenye gari anasikiliza nyimbo ya Hadithi ya ALIKIBA, alafu akasema kwamba hii ndo my favorite song kupitia kwa ALIKIBA. Unaambiwa mambo yamekuwa makubwa zaidi. Diva the Boss amepitisha hii na kusema kwamba Diamond Platnumz ameamua sasa hivi kujishobokesha ama kujirudisha tena kwa ALIKIBA baada ya kufahamu kwamba ALIKIBA amekuja na kitu kikubwa sana ndani ya 2020. Kama alivyosema 2019 ALIKIBA kwamba 2020 unaweza kuwa ni mwaka ambao akawa na collaboration nyingi zaidi, lakini vile akawa na zile design za ngoma za back to back. Na kitu ambacho kimekuwa ni kipi zaidi ni kwamba ALIKIBA 2020 anakuja na moja ya collab na mwanamuziki wa kutoka Marekani ambaye anafahamika kama RIHANNA. Hii ni surprise kubwa sana ukizingatia kwamba ALIKIBA ni msanii ambaye mambo yake mengi amekuwa akiyafanya kichini zaidi. So Diva the Boss kwenye beef lake pamoja na Diamond Platnumz akaamua kupita nalo kumsanii Diamond, yo, kama ni kweli wewe unajifanya ni msanii ambaye uko vizuri zaidi, basi fahamu kwamba kuna ALIKIBA ambaye yeye pia anafanya vizuri na 2020 amekuja na kitu kipya kabisa, ama anakuja na collab mpya kabisa kati yake pamoja na Bad Girl Lily ambaye anafahamika kama RIHANNA. Kwa hiyo kidesign fulani kama ni kweli ALIKIBA ameamua kuja na hiyo collab, basi 2020 itakuwa ni mwaka ambao utakuwa haushikiki kabisa, ukizingatia kwamba kila mmoja sasa hivi amekuwa anajua nafasi yake ya kushikilia na kila mmoja pia anataka kutetemesha kabisa dunia ama muziki kiujumla. Kwa 2020 ALIKIBA pamoja na collab yake na RIHANNA, ukizingatia RIHANNA pia alipotea sana kwenye industry ya muziki ambao amekuwa akiufanya. So kurudi comeback yake pamoja na ALIKIBA inaonekana ni moja big up kubwa sana. Msanii kutoka bara Afrika anamzungumzia Wizkid, ndo alikuwa ni msanii pekee ambaye alishawahi kushirikiana na mwanamke huyu ambaye anafanya muziki mzuri sana wa pop ambaye anafahamika kama RIHANNA. So ALIKIBA akiweza kufanikiwa atakuwa ni msanii wa pili kutokea barani Afrika ambaye pia amekuwa akijihusisha na collab hiyo na mwanamuziki mkubwa sana, mwanzo akasema moja legend ambaye biashara yake ama kazi yake kimuziki imeendelea kusikika na kuwa ni heshima kubwa sana kwenye muziki ambao amekuwa akiufanya. So huku beef likiendelea kupamba moto baina ya mtangazaji ambaye anafahamika kama Diva the Boss pamoja na Diamond Platnumz, mengi zaidi akawa anaendelea kuvurumuka, na mwisho siku Diva pia akataa kwamba Diamond Platnumz ambaye anaonekana ni mmiliki wa lali wa WCB, inazungumzia Wasafi TV pamoja na Wasafi Media, inaonekana hivi vitu havina hata umiliki wa kwake kabisa. So kwa mujibu ambavyo Diva alikuwa anadai ni kwamba Wasafi TV pamoja na Wasafi Radio vimekuwa ni vitu ambavyo vinamilikiwa na mtu mwingine, na Diamond Platnumz yupo kama kunegotiate Tu kama kuonyesha kwamba yeye ndo mmiliki halali. Na alichodai Diva ni kwamba kama angehitaji kufanya kazi kupitia Wasafi Media, basi angepita moja kwa moja kwa boss na sio tena kupita kwa mtu ambaye amekuwa anashikilia jina tu la Wasafi TV ambaye ni Diamond Platnumz. Mambo yameendelea kuwa ni moto sana kwenye mitandao ya kijamii, yani kila kona kumekuwa na habari zake, lakini mwisho siku tunafahamu Baba Lao ameendelea kustiki ila sehemu yake. Yeye pia amekuwa akiendeleza kushinga shingo yake na kuonyesha kwamba yeye ni mtu ambaye kila kitu anachokifanya kinakuwa under control. So dondosha comment yako, unaamini kwamba ni kweli Diamond amekuwa ni mtu ambaye anafanya vitu vingi sana ama amekuwa ni mtu ambaye anasababisha wasanii wengine wasiweze kuendelea kama vile ambavyo Diva amekuwa akidai, ama ni mtu ambaye kazi zake, juhudi zake zimemweka hapo ambapo aliko, na Diva amekuwa ni chuki binafsi tu ambazo amekuwa akizifanya kwenye mitandao ya kijamii ili mradi tu kumshusha Simba ama Baba Lao kupitia mziki ambao amekuwa akiufanya. Vile vile kwenye skendo ambazo pia Diamond akaingizwa ni kwamba issue nzima ile press conference ambayo alifanya Kigoma inaonekana kama alilipa watu, unazungumzia hususan watangazaji kuja kumwekea mic mbalimbali, alafu mwisho siku ateme kile ambacho alikisema ambacho kumzungumzia Diva kwamba Diva alikuwa ni mtu ambaye anamsumbua sana kwenye swala zima la ajira kupitia Wasafi Media Group. So Diva ili nalo aliamua kupita nalo kwenye mtandao wa kijamii na kudondosha ese pana sana kuelezea kwamba Diamond ni mtu ambaye anasahau mema ambayo aliyofanyia. Alishawahi kumsaidia vitu vingi sana. Anasema alishawahi kumsaidia hata kumwandikia message za Kiingereza pale ambapo Diamond alihitaji kunegotiate biashara na watu mbalimbali. So watu hawa wawili kidesign fulani ni watu ambao walishatoka mbali sana, ni watu ambao wanafahamiana, kama vile kuna mambo ambayo amekuwa akiwapitia watu hawa wawili ambao anakuwa akiendelea nje ya panzia ambao watu wengi sana tumekuwa hatuyafahamu, na mwisho siku mtu anashindwa kuelewa umwamini Diva ama umwamini Diamond Platnumz, ambaye kila mmoja anakuwa analiongelea la kwake, lakini chuki zaidi zimekuwa zinaendelea kupambanisha ukilinganisha hawa ni watu ambao wako kwenye tasnia mbili tofauti, mmoja ni mtangazaji, mwingine ni mwanamuziki. So kama ni kitu ambacho kinaendelea, ni kitu ambacho kinaonekana, ni vitu ambavyo vilikuwepo tangia way back. Huenda hawa watu wana historical background ambayo imekuwa ikiendelea kuwavuruga mpaka sasa hivi kwenye karne hii ya 2020. Kitu tunachoamini ni kwamba kazi nzuri yote imekuwa ni kazi ambayo inakubalika zaidi. So kama Diamond Platnumz ni mtu ambaye anaendelea kufanya kazi nzuri, basi atakuwa ni msanii ambaye anaendelea kusapotiwa. Lakini vile Diva akiwa ni mtu anaendelea kufanya kazi nzuri, pia atakuwa ni mtu ambaye anaendelea kufuatiliwa zaidi, na sio haya makiki ama maneno ambayo amekuwa akiendelea kusambaza kupitia mitandao ya kijamii. Na kuhusiana na hiyo collab kati ya ALIKIBA, unaweza kumuita legendary wa muziki mwenye miaka yake kama 17 kwenye sanaa hii ya Bongo Flava, pamoja na legendary mwingine kutokea Marekani anayefahamika kama RIHANNA Bad Girl Lily, bado haijaweza kuaminika kabisa, kwa sababu kupitia ukurasa wa Instagram wa msanii huyu ALIKIBA hajaweza kupost chochote ambacho ameweza kuongelea kuhusiana na coming back yake akiwa na hii collab kubwa sana. Ukizingatia ALIKIBA ni msanii ambaye hajihusishi sana na collab zile za nje. Collab ambayo alishawahi kuifanya na mwanamuziki ambaye sio kutoka Tanzania ilikuwa pamoja na Patoranking ambaye alikuwa anatokea Western Africa, nazungumzia Nigeria. Na collab hii haikuwa kama official kabisa. So unaona kabisa ALIKIBA amekuwa ni msanii ambaye anafanya muziki ambao ni wa kindani zaidi. Mara nyingi sana amekuwa na deal na wasanii ambao wamekuwa wanapatikana hapa Bongo Tanzania. So kufly na kufanya collab kubwa sana kama hii, huenda kwa 2020 ikawa ni mwanzo mwingine sana wa kuweza kusema kama the coming back of King, the coming back of ALIKIBA kwenye game lake hili la Bongo Flava. Na chochote ambacho ALIKIBA atakiweka kama concern na kuikatiki kabisa kwamba collab hiyo inakuja 2020, basi hapa hapa kupitia YouTube channel yako hii ya Planto Media ndio sehemu pekee ambayo utapata uhakika kabisa kama ni kweli ALIKIBA anakuja na issue nzima kama hiyo ama ni vitu ambavyo Diva aliamua kupita navyo kwenye mitandao ya kijamii ili kama kumshusha mtu mzima Diamond Platnumz. Hii imekuwa ni kawaida sana kuona ALIKIBA pamoja na Diamond Platnumz wamekuwa wakiingizwa sana kwenye beef za watu. Haijalishi inawezekana ni beef ambalo halimuhusu ALIKIBA kabisa, lakini ALIKIBA pia akaingiziwa. So hii inaonekana kama vile vile kuna watu ambao wamekuwa wanapenda sana kutumia jina la ALIKIBA ili kupita nalo, ili mwisho siku waonekane kama ni watu ambao wamekuwa wakiumizwa sana. ALIKIBA amekuwa ni msanii ambaye haongeleagi chochote, haijalishi ni mtu ambaye utamuingizia kwa kumtetea, utamuingizia kwa kumsema, amekuwa ni msanii ambaye ananyamaza sana. Huenda ALIKIBA pia angeleta maneno yake kuhusiana na haya ambayo Diva amekuwa akiongelea mengi zaidi, angeweza kufahamika. Maana kwenye vitu ambavyo Diva pia alikuwa anaelezea ni kwamba kama ALIKIBA alikuwa ni mtu ambaye mziki wake alikuwa anaufanya ama nyota yake ilipotea baada ya Diamond kudiriki kuchukua nyota ya msanii huyu ALIKIBA. So haya ni maneno ya mtangazaji tu Diva the Boss kupitia Clouds Media Group, ambaye bado ALIKIBA mwenyewe hajaamua kuwekea maanani kabisa. So mambo mengine yanaonekana kama ALIKIBA amekuwa ni msanii ambaye anakubali sana kutumika kuongelewa vibaya ama kutumika katika Ugomvi wa watu fulani bila yeye mwenyewe idhini yake, na mwisho siku amekuwa ni mtu ambaye haleti control yoyote ya kesi ambayo imekuwa ikimzungumziwa. So either hii ni vitu ambavyo Alikiba ameamua kuviweka kama msanii ama ni mambo tu ambayo amekuwa yakiendelea kwenye mitandao ya kijamii. Lakini wewe tu ni kustick hapa kupitia YouTube channel yako hii ya Plant Media. Kwa uhakika zaidi utapata zote ambazo zimekuwa zikiendelea kubang na kumake headline kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na Diamond Platnumz, Alikiba ama wote ambao wamekuwa wakiendelea kubang zaidi. Stick hapa, subscribe, lakini vile usisahau kugonga kengele ili wa kwanza kabisa kuendelea kupata yote ambayo amekuwa yakiendelea.